Basi kaa na mwanao.
We mtoto, naona we hujui zangu.
Bosi. Nini shida bosi? Hebu amka bosi.
We nani?
Bosi.
We nani?
Pana manya.
Shariru.
Ndio. Nini shida bosi, mbona kama huoni?
Macho.
Hebu amka kwanza bosi.
Shikamoo bibi.
Marahaba, umeamkaje?
Salama sijui. Bibi, naomba nikuulize. Mbona Husna amekuja afu hajakaa wala nini kaondoka?
Ni stori ndefu bibi yangu.
Sawa bibi, lakini mbona kama kuna tofauti? Kwani bibi, bosi Kapipi yuko wapi?
Boss Kapipi ametoka kidogo.
Tangia juzi sijamuona mpaka leo.
Nisikilize Shadia. Wewe hapa umekuja kufanya kazi. Fanya kazi ulipe mshahara wako. Mengine yaache kama yalivyo mjukuu wangu. Umenisikia?
Bibi, nina haki ya kuuliza kwa sababu nishakuwa kama mwanafamilia humu ndani. Nimekosea kumuulizia bosi? Sasa mbona nijibu shortcut kama tumekasirikiana au kama tuna ugomvi?
Hakuna ugomvi wowote, nimechoka tu. Asante.
Du, hii ishakuwa tatizo. Ina maana Kapipi hajawa kipofu? Na isitoshe, mbona mlango niliacha wazi? Ameshindwa kuingia ndani kweli? Sasa hapa nitafanyeje? Na ametokaje? Na kama ameshindwa kuingia, yupo wapi? Mbona kashakuwa ananiweka wasiwasi? Nishakuwa napata wasiwasi. Nitampatia wapi? Nikisema niende kwa mama yake, tushakorofishana. Sasa hapa niende wapi? Sasa nitakuwa mgeni wa nani? Maana nimemloga macho, sijamloga akili. Akitoka huko nje itakuwaje?
Vipi hali ya bosi?
Hali ya bosi leo ana siku ya tatu sijamuona nyumbani.
Hii mama, tulimleta jana usiku kwa sababu alikuwepo na hali mbaya sana jana. Ni kama alilewa afu akawa ni kwenye macho simuelewelewi, yani ni kama mtu ambaye haoni.
Sasa ulivyomleta jana usiku, kwa nini usinigongee mlango?
Ndio maana nikaja saa hizi ili nipate kujua anaendeleaje.
Kwa hilo mwanangu, ungenigongea mlango. Haiwezekani umlete mtu ni mgonjwa alafu mimi niko ndani nimelala.
Tulipofika hapo yeye akasema haina shida, nyie nendeni tu. Ma ilikuwepo ni usiku sana. Afu nikawa nimeogopa kugonga kwa sababu bosi mwenyewe mimi ni mkali na muogopa. Kwa sababu kuongea naongea, ila hali yake ndo haieleweki.
Kwa hiyo ulivyomwangalia yukoje?
Unajua mama, jana tumemkuta bosi wake na jamaa yangu hapa. Wakati mgumu ambayo ulituchanganya hata sisi, yani jinsi alivyokuwa alivyo, yani kama anaumwa, yani hatujamuelewa, ndio tukamsaidia hapo, tukamchukua tukampeleka nyumbani. Tuambie mpaka sasa hivi hujamuona.
Kwa sababu mwanangu sikufichi. Mwanangu ana tabia, anaweza akae siku mbili, siku tatu, wiki. Najua yuko kwenye mishemishe zake.
Mama, ulinipa jukumu la kumlinda Kapipi akiwa kazini, na akiwa nyumbani ni jukumu lako wewe kumlinda. Sasa iweje ana siku tatu hajafika hata kazini, wewe mwenyewe hujaje kazini kule utuambie kwamba huyu ndugu yetu hafiki huku au vipi?
Wewe nani? Mama.
Hey, baba.
Shikamoo.
Baba, pole.
Asante mama.
Nashuka taratibu. Taratibu, taratibu.
Haya.
Taratibu. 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 Kaya. Twende, twende. Kaa.
Bibi, si uliniambia umemtuma bosi, mbona kauja na hali kama hiyo?
We mtoto wewe. Kilichokuleta hapa ni kazi. Fanya kazi yako mradi mshahara wako unapewa.
Hata kama bibi, kwa kuuliza na kwa nimekosea.
Mama.
Eh, baba.
Huyo ni Shadia?
Eh, Shadia.
Sasa mbona namjibu vibaya mama? Kwani haujawaambia?
Hamna mwanangu. Huyu bado ni mtoto. Mambo mengine hayafai kujua. Umri wake mdogo.
Hapana mama. Ungeambiwa ukweli tu, kwa sababu hao ndio watu ambao wataweza kunisaidia ule muda ambao wewe haupo.
Roho inaniuma baba, ni basi tu. Yaani nikikuona mwanangu unavyoteseka, unashindwa kufanya kazi zako za maana.
Mama, naomba unipeleke hospitali. Kila siku tu hali inazidi kuwa ngumu kubadilika.
Hospitali ishaenda kumuona daktari, atakuja kukutibu. Wewe usiwe na wasiwasi.
Lakini sasa usirudie tena kumjibu Shadia hivyo, au hata shangazi au Dora na wengine ambao watakuja, kwa sababu anayekusaidia umtegemee ni hapa anakotokea.
Usijali mwanangu.
Kwa sababu unaweza kujikuta kutokana na namna unavyowazungumzia au unapowazungumza wanaweza kunisaidia, lakini nashindwa kunisaidia kwa sababu ya maneno yako unayowaambia. Kwa hiyo naomba uwe unapunguza uzito wa maneno.
Usijali mwanangu. Kinachowezekana kwa Mwenyezi Mungu kitaondoka.
Kwani lakini hawa wanawake mama, mimi nimekosea nini?
Achana na hayo baba, achana nayo kabisa. Wewe usiyafikirie. Mimi nachotaka tu wewe upone. Kwa nini sasa? Maji ya kunywa. Shadia! Shadia! Nenda kamletee kaka yako maji ya kunywa.
Mwanangu, mbona unatoa unashika kwenye glasi alafu unashika kwenye shavu?
Mama, siku hizi friji inafanya kazi. Asante. Mama, huyo sio Dora kweli?
Sio Dora huyo.
Mbona mikono imekaza?
Ah, sio Dora. Shadia huyo
Mama,
Shadia, mshike vizuri. Anateseka.
Mama, shikamoo.
Hivi we mtoto wewe, mbona we mtoto una roho mbaya sana wewe? Yaani we mtoto ni mbaya, fisadi mkubwa wewe. Yaani nimekuja pale kukuomba umtibu mwanangu kizazi, umekwenda kumtoboa macho. Kwa nini umemtoboa mwanangu macho wewe? Kwa usalama wako. Sitaki shari na wewe. Nataka mwanangu aone. Yaani nakupa masaa 3. Hivyo una nia nzuri na mwanangu wewe kweli wewe? Mtu unayempenda unampa mateso ya ajabu namna ile.
Mama, yote hayo kataka mwanao, kwa sababu nilikwambia mlete mwanao nimuokoe. Mwanao kafika pale ananijibu mimi shiti, yote kataka mwanao. Kwa hiyo mama, nakuomba tu, kama umekuja na presha zako, sijui umekuja na kisilani chako, punguza kisilani. Nikwambie tu kweli, mlete mwanao mimi nimzindue tena.
Sasa ole wako mwanangu, niende nyumbani macho bado haoni. Nikirudi tena nitakuja kivyengine.
Hukumwambia mwanao kweli kilichomleta pale nyumbani kwangu ni nini? Mimi nilichokuwa nataka kutoka kwa mwanao ni asali.
Asali hiyo utaipataje kwa kumfanya mwenzio kipofu?
Kwa hiyo mama, unanitisha. Aliyofanya mchokozi wewe hujayaona. Mimi kumfanya mwanao kipofu ndio umetoka huko pupupu na kuja kunivamia mimi vipi? Bi mkubwa, tulia.
Hayo hayakuhusu. Vitu vyote, mali zote unazoziona amejenga na mchokozi, na ndoa wamefunga. Haya, we mapema kabla hujaingia ndani unaanza kuonyesha vituko namna hiyo. Huyo mtu gani atakaye kupenda wewe kwa tabia hizo unazozifanya? Eh? Sasa kama unampenda kweli mwanangu, naomba nikifika nyumbani mwanangu aone.
Bi mkubwa, tulia. Ukitaka mwanao apone, mlete nyumbani kwangu. Hutaki, basi kaa na mwanao.
We mtoto, naona wewe hujui zangu wewe. Wewe unijui zangu wewe. Wewe unanijua vizuri wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Unanijua vizuri wewe. Naomba mwanangu apone. Naomba mwanangu aone. Zaidi ya hapo nitakugeuza wewe ndio utakuwa kipofu. Niachie mimi. Mwangalie hivi.
Usiniletee habari zako za 50, usiniguse. Hapa ni kipindi cha 2000. Kwa hiyo mambo yako hayo ya kusema au tubembeleze mapenzi hayo yamepitwa na wakati. Sasa hivi tunaforce mapenzi. Kwa hiyo nipotezee. Ukitaka mwanao utamleta, usipotaka kaa naye, atakaa vile vile na upofu wake. Kwa hiyo siku mwema.
We, unamwambia nani usiku mwema? Nitakunyonga nyonga afya mgogoro wewe. Usiku mwema. Masaa 3 mwanangu apone.
Na mimi nakupa masaa 3, usipomleta nyumbani mwanao haponi.
Karibu mama.
Asante mganga. Nimekuja, naomba unisaidie. Mwanangu amekuwa kipofu ghafla.
Umalaya tu bibi chifu, mwanao malaya, tena malaya mbwa.
Najua mganga uliniambia, lakini sababu ya kumtuma kwa Chuu ni kwa ajili aende akatafute uzazi.
Bibi chifu, kilichofungwa kidunia kinafunguliwa kidunia, na kilichofungwa kizungu Kinafunguliwa kizungu. Bibi Chifu, umefanya makosa makubwa Bibi Chifu.
Sasa nifanyeje mganga?
Kuna tiba za aina tatu za kumsaidia mwanao. Tiba namba 1, nitafutie sisimizi 100 waliokopo hai, na tiba ya pili, tafuta kunguni 40 ambao wamekufa. Ukishindwa hayo mawili, niletee mkojo wa mjusi.
Mganga, mimi hivyo vitu nitavipata wapi? Naomba nibadilishie masharti.
Ukishindwa vyote vitatu, imebaki njia moja tu, yaani mwanao Kapipi akalale na Shuu.
Hapo hapo aliporogewa, hapo hapo arudi tena hapo hapo. Inawezekana kweli mganga?
Hiyo ndo tiba iliyobaki. Ili mwanao apone, unatakiwa ufanye hivyo.
Itakuwa ni ngumu mganga.
Asiporudi kwa Shuu, mwanao hawezi kupona.
Na shida nyingine mganga.
Usa achia, turudi nyumbani. Ulikuwa na shida gani?
Wifi yangu anaumwa, ananuka mwili mzima. Nimepima vipimo vyote, hana maradhi. Nimezunguka hospitali zote.
Huyo wifi yako anaitwa nani?
Anaitwa Mayosa.
Mayosa nilimfukuza katika kilinge changu. Mayosa, Mayosa mchawi, yani kigagula.
Una maana wifi yangu ni mchawi?
Anasumbuliwa na uchawi wake. Alichokitafuta ndicho alichokipata. Haujui.
Unanuka kwa sababu gani? Hai muujiza nayo jamani. Au wifi yangu bado unaendelea na ile michezo yako eh?
Hiyo michezo siku nyingi sana nimeiacha. Nashangaa inakuwaje umtihani unaonikuta mimi, au yule dokta ambaye nilomkosea ndio maana akanifanyia hivi.
Hawezi kufanya hivyo wifi. Ile ni kazi yake na amesomea, ile ni taaluma yake. Ni kweli majibu yametoka, huna tatizo, wala usimfikirie vibaya.
Binadamu gani ambaye anayetoa harufu wakati yuko hai? Sina kidonda, sina kijipu, sina tatizo lolote katika mwili wangu. Mwili wangu uko vizuri tu. Leo nakuja kutoaje harufu kiasi hiki? Alafu sasa nakuwa ni mzito mpaka kwenye kunyanyuka, mpaka kwenye kutembea. Inakuwaje ifi yangu? Huoni kama niko na mtihani?
Hivi kweli unuke tu bila huna kidonda wala huna nini kweli wifi wewe? Wewe mwenyewe ujishangai? Au wifi isiwe huko zamani mlikuwa mnakula nyama za watu. Damu nzito kuliko maji. Kama ulikuwa unakula nyama za watu huko zamani, sasa hayo ndio malipo yake.
Akitaka kupona alete vitu vyake hapa vya uchawi vyote. Ipo wazi kwamba Mayosa ni mchawi, na akitaka kupona Mayosa anatakiwa uchawi wake aulete katika kilinge changu ili ni uchome moto. Baada ya hapo Mayosa atapona.
Mganga,
Huo ndo ukweli.
Sasa mimi nitamwambiaje?
Mkologe unavyoweza wewe ili aje kilingeni ni mtibu, ila asije mwenyewe, unatakiwa uje naye.
Hey, mganga, vikinirudia
Wewe haviwezi kukurudia kwa sababu nyota yako kali, kwa sababu ulishawahi kuugua kichaa, na aliyekutibu ni mganga kweli, mganga Saidi, mganga wa Marukati.
Asante mganga.
Sema Tawile.
Tawile.
Unaweza ukaenda.
Kijasho. Kijasho.
Huku nyuma una madhara.
We mchumba tu, we Zuchu tu, we mweupe tu, usumbui wala cha nini.
Kijasho, unajisumbua sana kumtibu Kapipi. Hachana na kumtibu Kapipi, hayo hayakuhusu. Si tumeelewana? Ule ni mtego wangu na huwezi kuutegua. Omba Mungu umalize salama.
Vitisho kawatishie watoto wadogo, mkubwa atishiwe nyau. Na mimi ndo mganga Kijasho, ndamsaidia Kapipi na Kapipi atapona. Aujui Kapipi lazima apone.
Zuchu! Hii vita unayoanzisha imalize salama, maana usipoimaliza na kupitia. Tumeelewana sijui?
Mchumba tu usumbui. Zuchu! Tujage tujage, ani tujage tujage, ani tujage tujage, ani tujage tujage. Zuchu! Ani! Mama, umeshamwambia tatizo lake huyu ama kitu kinachomsumbua huyu?
Sijamwambia mganga, ningemwambia angekataa kuja.
Kama hujamwambia umefanya vizuri. Huu ndio muda wa mimi kufanya kazi yangu ya kumtibu huyu.
Achakucha!
Achakucha! Achakucha! Achakucha! Achakucha! Ikiwa itamna yala mizimu, mje mnisaidie jamani. Ah, kweli kweli mikoba nimepewa, lakini ya leo hii yetu machi jamani. Mganga naogoka mimi.
Mama, nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa majibu juu ya vipimo vya mwanao Kapipi. Kwa mujibu wa vipimo vya mwanao, majibu yaliyopatikana hospitali ni kwamba mwanao ana presha ya macho.
Ah, mwanangu. Dokta, mwanangu atapona?
Inatakiwa apate matibabu haraka sana kabla hajazulika, maana ukimchelewesha mwanao anaweza akapoteza nguvu ya kuona.
Dokta, najua presha ya macho ni mbaya. Naomba msaidie mwanangu arudi kwenye hali yake.
Japo tutampa dawa, lakini pia na mawazo apunguze kwa ajili ya kumsaidia yeye afya yake. Apate muda mzuri wa kupumzika nyumbani na pia umzingatie kuwa karibu naye ili kumuondoa na stress, kwa sababu inaonekana huyu mtu ana mawazo mengi na kuna vitu vingi vinamsumbua katika kichwa chake. Kwa wewe kama mzazi, huu ni wajibu wako kuwa karibu na mwanao kwa ajili ya kumsaidia. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa, ila kingine pia nilikuwa nahitaji awaishiwe matibabu. Inaweza ikawa hali mbaya kwa baadaye.
Kwa hiyo matibabu gharama ni shilingi ngapi?
Hayo matibabu ni masuala ya kiofisi kwa ajili ya dawa, tujue atatumia dawa gani, kwa sababu na hali yake inaonekana kuwa ni mbaya. Kwa hiyo pia itahusika na drip na vitu vinginevyo.
Utakapokuja utaniletea na mahesabu yote ya dawa ni shilingi ngapi, kuanzia hiyo drip na dawa za kutumia za kumeza. Mwanangu arudi kwenye uono wake wa zamani, aweze kuona tena.
Mpatia mgonjwa pole. Hizi ni changamoto za dunia mama. Aya, sawa mama yangu. Mimi naenda. Aya, asante.
Habari yako bibi chifu, nimekuja kumwangalia mgonjwa wangu anaendeleaje.
Umekuja kumwangalia mgonjwa gani? Maana humu ndani mna wagonjwa wawili.
Nimekuja kumwangalia Mayosa, yule kigagula, mchawi wa wachawi.
Bado anaumwa, hajaamka toka jana, lakini anahema. Ile harufu aliyokuwa ananuka kidogo imepungua. Naomba nisaidie mganga, mwanangu bado ni kipofu na makafara ulionituma bado sijapata.
Ukitaka Kapipi apone, lazima makafara apatikanike. Lililofungwa kidunia linafunguliwa kidunia, na lililofungwa katika njia ya giza linafunguliwa katika njia ya giza. Bibi chifu, kinachotakiwa twende nikamuone mgonjwa.
Bomboka.
Bibi chifu, huyu kapata nafuu, na ukitaka apone lete jasho la mamba, machozi ya ngamia na mkojo wa kenge mweupe.
Mganga, mbona kila kunapokucha unanipa makafara ya kunitoa jasho? Sasa mimi jasho la mamba nitalitoa wapi? Au machozi ya ngamia nitayatoa wapi? Yaani kibaya zaidi kuniambia nikatafute mkojo wa kenge mweupe. Au hutaki kuagua hao wagonjwa wangu?
Vigezo na masharti kuzingatiwa, uwe uogopi.
Kapipi,
Na
sisi tunaendeleaje?
namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa huu mkono wako itabidi uweke vizuri ili drip ili lipate kwenda, uweke drip jingine. Sijui unanielewa?
Sawa. Sawa dokta.
Utege.
Dr. Colin,
No.
samahani, uhakika wa kupona ninao kweli? Maana naona hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Ndugu yangu utapona, usiwe na pressure kwa sababu ushapata dawa na uko sehemu salama. Mimi na imani utapona, na wazazi pia wanakuangalia hapa nyumbani. Kuwa na imani kabisa utapona. Inachotakiwa tu usiwe na stresi wala usiwe na wasiwasi yoyote ile, kwa sababu hiyo drip inafanya kazi. Jitahidi tu ule chakula na upate muda mwingi wa kupumzika.
Dokta, kosa vyote usikose macho, kwa sababu sio ni mchana, sio ni usiku, sio ni asubuhi, sio ni hata nachokikula. Nateseka sana dokta, naomba nisaidie. Kama kutakuwa na dawa zinazoweza kunitibu haraka haraka, naomba msaada wako, ninaumia.
Dokta, hivi mwanangu atapona kweli?
Usijali mama yangu, mimi na imani kabisa atapona na nina uhakika 100%.
Unajua dokta, mtu mzima kama huyu anayeweza kufanya kazi zake, leo hii kalala tu hapo. Huoni ni mtihani huo dokta?
Wewe Dola, njoo kwanza. Dola mwanangu, mbona sasa hivi umekuwa umebadilika? Eh?
Haunipendi au nihitaji hata salamu pia nakushinda. Kikubwa nini nilichokukosea? Kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Wewe sio mtu wa kunifanyia hivi.
Ulipokuwa unaumwa ulinikataa, ulinizalilisha ukasema nisikuongeleshe.
Au bado nanuka?
Sasa umepona nikuongeleshe ya nini? Si bado ninyamaze.
Wewe sasa hivi dola ushakuwa eh?
Hilo swali jibu. Kama mimi ningekuwa mtoto, kwani unataka kuniwezesha kwa Kapipi?
Nibeba mizigo mingi sana kwa sababu yenu, wewe na mchokozi. Mimi Mayosa nimeonekana mchawi, kigagula, sipendeki, sifanyi nini. Kila aina ya hila hapa ninaonekana nayo mimi. Hivi ni mambo mangapi ambayo niliyopoteza kwa sababu ya uchawi wenu? Angalia hii fursa ya Kariakoo kuhusu mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu kualika marais wa nchi mbalimbali. Mimi kama rais wa Utete, namba yangu ilikuwa ishatoka. Munaona sasa? Dola, uchawi ni mbaya. Utakuja kumbuka vibaya. Dola, wewe usitaka kuelewa wewe. Kila ninachokiongea, kila siku naongea swala moja. Wewe mtoto wewe, uchawi haufai. Achana nao. Unaona mlivyonikalisha kitako. Nashindwa kutoka kuongea na wenzangu kwa sababu ya uchawi wenu. Nashindwa kuingia Ikulu kwa sababu ya uchawi wenu. Sasa ningekuwa naonana na marais wa nchi mbalimbali na upiga nao story kama kitu gani?
Shangazi, mimi sikuhusika kwenye ugonjwa wako. Ni matatizo yako tu.
Ukiendelea na uchawi wako nitakuletea FFU fanya fujo uone. Hapo ndio utapojua kama mimi rais wa Utete au wa Kariakoo. Unamwangalia nani? Sura kama kiatu. Kwanza nimekumisi Makariakoo. Toka hapa. Sura kama mijengo ya Kariakoo. Toka hapa sije ngakutapika mie. Lo. Mtoto mdogo kigagula. Mpo.
Chuga mwanangu, nimekuita hapa baba unisaidie ushauri. Maana sasa naona kichwa changu kinapata moto. Nimehangaika kutokana na matatizo ya bosi wako. Mpaka leo sijapata ufumbuzi kuhusu matatizo ya bosi wako. Baada ya kuhangaika hospitali kote sijapata mafanikio. Nikaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akaniambia ukitaka kijana wako apone upate sisimizi 100, kunguni 40. La mwisho kabisa ukishindwa makafara hayo aende akalale na Shuu.
Shuu tena? Shuu ni mpenzi wangu mama.
He! Nyi watoto mbona mna balaa kubwa hivyo? Wewe mnachangia na bosi wako.
Mama, sijui kuwa bosi anatembea na Shuu. Sasa mama tunafanyaje?
Kaa mbali na Shuu. Yule sio mwanamke, ni shetani. Haya anayopitia bosi wako, chanzo kikubwa ni Shuu.
Kwa hiyo Shuu ndo chanzo.
Kaa mbali na Shuu. Shuu anamtaka bosi wako, bosi hamtaki Shuu. Ndio maana anamfanyia vituko vya namna hiyo.
Sawa mama, nimekuelewa. Tafanya hivyo. Ila mama, nampenda sana Shuu na sijajua kuwa anatokaga na bosi.
Litakukuta kama lililomkuta bosi wako.
Sawa mama, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo mama, vipi kuhusu hizo kafara?
Ndio maana nimekuita unisaidie, na sio hizo tu. Kazi yako si unamjua?
Ndio mama.
Na yeye humu ndani ananuka mpaka tumejua na mjumbe. Haya makafara yake nayo nimeambiwa nitafute chozi la kenge mweupe, nitafute machozi ya ngamia, nitafute jasho la mamba. Mimi nimeshachoka na matatizo ya hii nyumba.
Mama, kuhusu hilo jasho la mamba tutalitoa wapi? Na hivi mama, toka ukue, ushawahi kumuona mamba anatoka jasho mama? Mganga ni ukweli au anatafuta hela tu?
Hamna baba, ni wa kweli mbona.
Sasa mama, ndo tuende baharini tukachukua hilo jasho la mamba. Haya nao au sisimizi 200 tunaotoa wapi?
Wewe niache mzee, mimi nimechoka.
Mama, kama ni vipi tumuue shangazi, bora tumtoe kafara, bosi apone.
We Chuga, hivi akili zako zipo sawa? Yaani mimi nimekuita hapo unisaidie, leo unasema eti tumtoe shangazi kafara.
Mama, mtaani kuna jua kali mama. Je, bosi akifa mimi nitabaki na nani? Nitakuwa napatia hela wapi?
Ni mara 10 shangazi akatangulia kwa sababu hata umri wake tayari ushaenda.
Wewe kiwa wewe. Mungu wangu, ni nini hicho unaongea?
Mama, kwani wewe humpendi mwanao?
Nampenda lakini sio kwa kumuua shangazi.
Shangazi si unasema ananuka.
Acha afe mwenyewe kwa kudura za Mwenyezi Mungu, lakini sio muue.
Sasa bora tumuue bosi apone. Mama, mtaani kuna jua kali. Naogopa sana kuja kusikia Kapipi kafa.
Hapana mwanangu, usiongee kitu cha namna hiyo. Tumuombe Mungu na Mungu atatusaidia. Sio kwa ajili ya kutumia kafara la binadamu.
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wameshusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Laana, laana ya mama.
Enjo! Enjo! Mwanangu Enjo.
Abe baba.
Nipata habari kutoka mama Kapipi. Message, sawa? Kwamba kule kuna mgonjwa kakaako.
Baba, mbona taarifa za kaka kuumwa imekuwa ghafla?
Sawa? Nataka nikutume uende kwa Kapipi kule. Nitakuwa niende mimi, lakini nimeshindwa kwa sababu shughuli yangu za kazi. Nenda wewe, utanipatia majibu.
Sawa baba, naenda kwa kaka. Nirudi lini?
Mwanangu, nakutuma wewe ni barua. Uniletee taarifa za mwanangu anaumwa nini? Hatakuhamia mwanangu.
Hapana baba, nilikuwa nauliza tu.
Shangazi. Shangazi.
Na
unaendeleaje baba?
Afadhali ya jana kuliko ya leo.
Pole sana baba yangu. Utapona tu.
Shangazi, hakuna mzizi wote ninaofahamu muweze kunisaidia, maana naumia, natamani kuona, natamani kutembea kama nilivyokuwa natembea mwanzo, natamani na mimi nikajiogeshe, natamani na mwenyewe nikajilishe, Hata kujinunulia maji ya kunywa au soda, lakini nashindwa. Natamani na mwenyewe niendeshe gari langu. Naomba kama kutakuwa na chochote unachokifahamu uweze kunisaidia shangazi, nirudi kwenye afya yangu ya zamani.
Hata kama anajua mwanangu, tatizo huko ni mjini, hakuna mapoli. Ungekuwa ni Utete, dawa ni rahisi kupata, ila huku mapoli hakuna mwanangu. Si tunafanyaje?
Basi shangazi, zidi kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, maana huku niliko pananiumiza sana.
Usijali baba, tazidi kuombea Mungu ili ukae sawa.
Sijui mchana, usiku, asubuhi, muda wote niko kwenye giza, ni sawa nimezikwa kaburini. Kwani shangazi, we kule kunuka ushapona?
Ah, babangu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kweli Mungu asifiwe. Huenda na mwenyewe nitapona shangazi.
Ndiyo babangu, wala usijali.
Mke wangu mchokozi au Husna, hakuna aliyeniulizia yoyote.
Baba, sijai kusikia hata salamu ya mchokozi wala ya Husna.
Mama.
Basi mwambie mama ampigie Husna simu aweze kuja kuniuguza. Kuna vingi navikosa huko chumbani, ikiwemo usafi.
Sawa babangu, wala usijali, nitaongea naye.
Na mwambie kama ukibahatika kuongea naye, kuto kunizalia mtoto isiwe sababu ya yeye kunikimbia. Bwana nampenda hata sipokuwa na mtoto, nampenda hivyo hivyo, kwa sababu nilipokuwa nampenda Husna hakuwa na mtoto. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutajaliwa tu siku Mungu akitaka. Mwambieni aje aniuguze, naumia.
Dora, njoo hapa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za kwako?
Nzuri.
Kuna mwanamke anaitwa Shu. Je, unamfahamu?
Ndiyo.
Naomba unipeleke kwake.
Hapana, mimi siwezi kwenda kwake kwa sababu tushagombana.
Hilo sio ombi, ni amri. Nyenyuka tuondoke.
Karibuni. Dola, naongea na wewe. Karibu. Ulinisamee maana naona umekuja.
Wewe ndo unaitwa Shu?
Ndiyo.
Natumaini umeshamfahamu Kapipi. Sisi natumaini tunalingana. Hapo ulipo ndipo na mimi nilipo. Na uzuri wa mwanamke unajionyesha shepu, sura, pia hata matendo yake. Ndio kinachomshawishi mwanaume kumpenda. Je, wewe una kasoro gani mpaka kutumia uchawi kumpata mwanaume?
Mimi nikajua mmetoka huko mna jambo la maana. Yaani umetoka huko kote umekuja hapa kunipigia kelele. Hicho ndio kilichokuleta hapa. Ulichokiongea nimekisikia na nimekielewa. Naomba muondoke.
Kivyo vyote, kwa lolote, lazima ujibu maswali yangu.
Dola, kuniletea watu ajabu nyumbani kwangu. Koma. Ipo siku nitafanya kitu kibaya zaidi nilichomfanya Kapipi.
Unasemaje wewe?
Sirudi mara mbili, nahisi umenisikia.
Umesemaje wewe?
Piga. Yes.
Nahisi umenielewa. Mimi sio kakaangu Kapipi. Na hii ni mvua ya mawe. Nakupa onyo. Huo uchawi unaojivunia kwangu si chochote. Haraka sana kakaangu apone. Sawa? Wewe Dola, tuondoke.
Nashukuru ifi yangu kwa kunihangaikia mpaka kufikia hatua hii. Tena nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe.
Wifi, nikikwambia uchawi sio mzuri, ulikuwa unapinga, ulikuwa unabishana na mimi mpaka inafikia mahali unataka kunipiga. Ona sasa kilichokukuta. Unanuka, yani ukiwa mzima unapumua. Hivi unajua kilichokukuta? Umetolewa uchawi.
Wifi, ina maana mimi ni mchawi?
Sasa unakataa nini?
Jinsi nilivyokuwa mimi, huo uchawi nautolea wapi? Sema hivi, labda ifi yangu umenichoka. Mimi kweli naweza nikawa mchawi Mayosa mimi?
Wewe nani mwingine kama sio wewe? Wewe umetolewa uchawi, umchawi. Sasa hivi acha wifi yangu, acha.
Hapana ifi yangu. Kwa hilo sitokataka kuelewa wala sitotaka kusikia chochote. Huo uchawi mimi nimeutolea wapi ifi yangu? Mbona unanikandamiza tu? Uchawi gani huo?
Kwa mujibu wa mganga, hapo hujapona. Unatakiwa utafute jasho la mamba, utafute machozi ya ngamia, utafute mkojo wa kenge mweupe. Sasa unashangaa nini? Ndio hivyo sasa. Wewe unajifanya jeuri, wewe unajifanya kiburi, utavitafuta mwenyewe. Zaidi ya hapo maradhi yako yanarudi upya.
Wewe wifi, hivyo vitu vyote hivyo, vitu adimu kama hivyo tunaenda kuvitolea wapi?
Kama uliweza kuutafuta uchawi ukaupata, hata hivyo vitu vilivyoambiwa na mganga utavitafuta uvipate. Mwangalie vile. Ukiambiwa kitu ulikuwa jeuri, jeuri wewe, kiburi wewe, mimi sio mchawi. Sasa imekuwaje? Sasa utaumwa zaidi ya hivyo ulivyoumwa.
Wewe wifi,
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, lana.
Hii kitu nimependa.
Asante sana dokta.
Sababu huyu mtu kweli anahitaji mazoezi, na kitu ulichofanya umefanya ushirikiano mkubwa sana kuonesha kwamba unampenda kaka yako. Vipi?
Naam dokta.
Hongera sana kwa mazoezi.
Asante.
Unajisikiaje lakini hali yako kwa sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kama hivi unavyoona nipo na mdogo wangu.
Leo naona umechangamka kidogo, hata sura ya tabasamu inaonekana bwana.
Ni kweli dokta, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hiki ndo kitu ambacho unatakiwa umfanyie kakako mara kwa mara. Unaona kabisa leo anaonekana na furaha.
Hata mimi pia nimefurahi leo.
Tofauti na nikimkuta nyumbani anakuwa ni mtu mwenye unyonge, lakini hapa inaonekana ni vizuri. Sasa Kapipi, nakupa na mimi zoezi kidogo kama dokta yako. Inabidi unifuate hapa, sawa? Hebu njoo hapa. Njoo hapa.
Kaka, twende.
Na
Sasa anaelekea kabisa.
Huku kaka.
Kuja kabisa. Sasa angalia usije ukanichapa na fimbo yako.
Colin.
Yeah, vipi?
Safi sana ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu umenitenga sana ndugu yangu.
Tupo ndugu yangu. Hongera kwa mazoezi.
Nashukuru Mungu ndugu yangu. Au vipi, mbona umekuwa adimu rafiki yangu?
Hamna bwana, si unajua kazi za watu ajira hizi. Leo ndo niko off, ndo kama hivi nimepata muda wa kutembea tembea, ndo tumekutana kama hivi.
Au kwa sababu nimekuwa kipofu ndo hata urafiki umepungua ndugu yangu?
Hamna. Si unajua tena maradhi haya yaishi ndugu yangu.
Ndio.
Hey, lakini ujue nini? Nimependa sana, nimefarijika sana kuona unafanya mazoezi na unanisikiza dokta yako. Kama hivi umejitengea muda wako wa mazoezi, ni jambo jema, utazoea na imani utapona ndugu yangu.
Yaani kama nakuona vile.
Sema nini ndugu yangu? Nimeipenda hiyo.
Mdogo wangu Angel ndo ananifanyia mazoezi hapa na pale ili nikae sawa.
Unajua mdogo wako anakujali sana, anakupenda ujue.
Lazima anipende kwa sababu mimi si ndo kaka yake.
Ndio hivyo, anakujali sana.
Au anataka kawajali nani mashemeji zangu.
Hamna ndugu yangu.
Vipi unakokwenda ndugu yangu?
Tunaenda huko kutembea tembea kidogo maana leo ndo niko off.
Angel. Angel.
Be, kaka.
Huyu anaitwa Colin, ni daktari wangu.
Sawa dokta, karibu.
Asante.
Sema toka ufike pale nyumbani hajawahi kukanyaga. Nitembee sana ndugu yangu.
Nitakuja kukutembelea usijali.
Aya.
Nahisi kati ya kesho au kesho kutwa ninaweza pia nikawa niko off.
Basi karibu sana.
Asante.
Aya.
Sasa dadake, mimi nakuacha.
Karibu sana dokta. Sawa dokta, karibu.
Endelea kumhudumia huyo mgonjwa.
Sawa dokta.
Huduma inaendelea.
Halo. Wazima sijui nyie huko. Shoga yangu nimeshindwa kupokea simu pale kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwepo. Si bibi mtu mzima nilikupo naye pale. Sasa nafikiri ningepokea simu afu ningekwambiaje? Mwenzangu wewe alije kunikuta. Si unamjua mtu wako. Wewe. Lije kunitokea pwani mimi nataka. Sasa ni shoga yangu nisikilize mwile mwenzangu nikupe umbea na ushashambe huu tena huu. Hii kachumbari ina ndimu, ina pilipili, ina karoti, ina hoho, ina kila kitu. Sasa basi, mkwe wako Tilipui amekwama. Unachoshangaa kitu gani? Amekwama tena amekwama kweli kweli. Unajua kama kipofu. Ha? Unashangaa cha nyuma akioni, au ni mbele au ni nyuma. Upo. Ujeuri wote mfukoni. Shoga yangu ndio uko mbali nakwambia, nitamani hata nikurushie ya nikupe tano ya mbali mbali, lakini ndio inashindikana. Ndio naishia tena hivyo nahangaika mwenyewe hapa ban to ban. Mimi vya kwangu wamevitoa, wameviua kabisa, wamevichoma moto. Sasa la kufanya shoga yangu, wewe naamini kabisa vya kwako vipo vile vile, la msingi na sekondari, na kuomba kama vipi mumuue kabisa. Hata kama nimemzaa mimi lakini kanifika hapa. Kwa sasa hivi mimi sina issue. Mambo yangu yote wameyatoa na yule mganga wao kijasho. Unaona? Mimi sasa hivi niko mweupe kama mtoto mdogo. Sasa basi mimi nakutegemea wewe ndio kila kitu. Maana unatoka wewe na mchokozi na mimi huku natoka kama baba. Tukae chini tujadiliane mali tunazigawa vipi. Ila mkinikoroga, maana nakuona wewe mama mjanja wewe. Na kuangalia sana wewe. Maana wewe unajifanya mwema kumbe mponde mnafiki.
Mimi nafanya mpango tumuue mwanangu ili mradi tupate mali mimi na wewe. Nadhani umenielewa. Lakini bibi wewe ninavyokuona wewe mjanja mjanja wewe. Usiponipa hizi mali nitaenda kutafuta kukute uchawi ulipo unapopatikana. Nadhani njia zote nazijua. Nitaenda kuwazima hata kwa ndugu zangu nikupachike nalo. Jini la uso. Na wewe kipofu na kiwete au utaichukuliaje? Ah, sio nisifikie hivyo. Wasiwasi ndo akili. Wewe wako ukipata mali unisahau. Maana wewe mama mjanja sana wewe. Ah. Sawa, kama uko pamoja na mimi, haina shida. Poa basi baadaye. Na huyu anakuja anakuja anakuja.
Sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, lana lana ya mama.
Za asubuhi.
Eti za asubuhi. Hivi shangazi, hujui kama tuna mgonjwa humu ndani? Hivi humu ndani unafanya kazi gani? Kaka anaumwa unashinda kumpikia hata uji. Humjali kwa chochote. Alafu unanisalimia eti za asubuhi. Zina kazi gani?
Kwa hiyo hata kama kuna mgonjwa ndio haifai kusalimiana.
Humu ndani wewe unafanya kazi gani? Hushughuliki kwa lolote, huna msaada wowote.
Unaniuliza maswali wewe kama nani?
Kujua mimi ni nani kwako wewe haikuhusu. Ila utakaposhinda kunijibu maswali yangu ndio utanifahamu mimi ni nani.
Kumbuka mimi ni shangazi wa humu ndani. Haya maneno yako unayokuja kuniletea mdomo mdomo, huwaga sipendagi. Haibadiliki. Mimi ni baba wa Priva, nitabaki kuwa baba wa Priva tu. Haina ugagai, haina ubabaifu. Nashangaa anafanya kazi kuniuliza maswali. Unanioji hoji nini? Umekuwa mwandishi wa habari au mtangazaji?
Ulipokuwa unaumwa, kaka na mama walikusaidia, lakini umeshinda kutambua wema waliokuonyesha. Nani asiyojua kama we ni mchawi? Wewe kuwa makini na maswali yangu. Sisi utakuwa umechangia kwenye ugonjwa wa kakaangu.
Yeah, umependa mboga za vipiwa umeliacha kama sio mama ni wapi ungenipata jamani?
Vipi, mbona kama haupo hapa?
Nipo mwanangu.
Yaani upo unaangalia TV afu mawazo yako Kariakoo.
Nakwambia pale kuna tamthilia nimeipenda na naiangalia. Mkeo kaja hapa analia.
Husna.
Ai, yani analia, nimebembeleza mpaka nimechoka. Namwambia una nini? Ah mama. Ah mama, ngoja mume wangu aje akwambie.
Ni story ndefu. Ni story ndefu. Ila sio kila kitu mama nikusumbue, sawa?
Nisikilize mwanangu. Sijalala mpaka saa hizi, uje unitoe hofu. Kwani mmeambiwaje huko hospitali? Yeye nimenimuuliza akanambia hamna kitu mama, ngoja mume wangu aje atakwambia.
Mama, ni kweli tumeenda hospitali na mke wangu, lakini majibu yaliyopatikana kidogo yanasikitisha. Mke wangu Husna hawezi kunizalia mtoto.
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, lana lana ya mama, lana lana ya mama, lana lana ya mama, lana lana ya mama.
Mama, unawaza nini? Mbona kama hatuko pamoja? Mama, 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 hautakiwi kuwaza mateso, inatakiwa kuwaza mwanao anaponaje.
Hivi nitaacha kuwa na mawazo mwanangu anavyoteseka namna hiyo? Roho inaniuma ninavyomuona mwanangu haoni.
Je, umeshampeleka kanisani watumishi wamwombee?
Mwanangu, nimehangaika hospitalini, kila dawa aliyotumia kaka yako hajafanikiwa, mpaka nimeenda kwa waganga kienyeji. Usinione hivi nikikaa nikiwaza naumia.
Hapo ndipo tunapofeli sisi wanadamu. Ina maana unamwamini mganga kuliko Mwenyezi Mungu.
Nisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo nimehangaika mpaka nimechoka, nikaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kilichowekwa na binadamu kinatoka na binadamu mwenyewe anakitoa, na kilichowekwa na Mungu anakitoa Mungu mwenyewe. Sasa kama ni hivyo mwanangu, mimi na mimi nakuruhusu na wewe uende kwa hao wachungaji na mashehe, na wewe uhangaike kama nilivyohangaika mimi. Umesikia mwanangu? Bado mdogo sana wewe mwanangu, hujayaona mengi.
Kwa Mungu hakuna mkubwa wala mdogo. Hata hao waganga wamezaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe unashindwa kumwamini Mungu? Tumtafute mtumishi mama.
Huyu mwanangu ugonjwa wake sio wa mashehe na wachungaji, kwa sababu aliyefanya hivyo ni mtu ambaye namjua.
Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, lana.
Najua unaumia sana kaka, lakini usikate tamaa kaka.
Yaone kama unavyoyaona kaka yako, nimenyimwa macho kwa sasa na walimwengu. Sina asubuhi, sina mchana na sina usiku.
Mwenyezi Mungu atakuponya kakaangu.
Natamani kwenda kazini kwangu, natamani niendeshe hata gari langu, ninatamani niishi maisha ya kawaida niliyokuwa nayaishi, lakini sasa hivi nashindwa hata kujitoa nje kwa sababu ya walimwengu. Muda mwingine najiuliza, kwani mimi Mwenyezi Mungu nimemkosea nini? Ameshindwa kunipa magonjwa mengine kama malaria au UTI, ameamua kunipa magonjwa ya macho. Sidhani kama nitapona, kwa sababu kila siku naona kama afadhali ya jana kuliko ya leo. Ndio kabisa nazidi kuona giza limeshamiri katika uso wangu, na kwa sasa sisikii vizuri, nasikia kama uko mbali na mimi, mdogo wangu. Naumia, natamani kwenda nje, najiuliza makosa yangu kwa Mwenyezi Mungu ni yepi? Mdogo wangu, kosa vyote usikose macho, maana jicho ukilikosa ni sawa umezikwa kaburini, kasoro kuoza tu na kunuka. Naumia sana
Nimekuletea uji unywe.
mdogo wangu. Mimi naona kama Mwenyezi Mungu kanisahau, kwa sababu ni muda mrefu naumwa, sijisikii kula chochote wala kunywa chochote. Natamani kifo, niache kuteseka kiasi hiki.
Kaka, naomba usikatae kunywa uji. Uji kwa mgonjwa ni mzuri kakaangu. Usipokula utaishije? Naomba unywe kwa ajili yangu kakaangu, nakuomba. Kunywa uji utapata nguvu, au nikuletee matunda.
Sijisikii kula mdogo wangu.
Kaka, kutokuona Sio kwamba eti ndo usile. Kula ni kula tu, kula kakaangu. Kuona utaona. Sema chochote kakaangu unachotaka, niko tayari kukupa.
Chochote mdogo wangu? Sitaki chochote. Ninachokitaka kwa sasa, kwa haya mateso nayopitia, natamani kifo, au ikiwezekana mkaniletee mke wangu Husna. Huenda faraja yangu itarejea tena. Nikiwa na yeye na mimi nitapona. Siku nyingi sijakula ulichokipika mdogo wangu. Kweli umekuwa.
Hivi Shu, nikwambie mara ngapi kuwa mimi nakuhitaji?
Hivi nikwambie mara ngapi usinifuatilie? Usifosi sehemu usipopendwa. Si tumeelewana?
Yaani Shu, mimi nakutaka usiku na mchana. Afu pia wewe kuna mtu unamhitaji usiku na mchana. Je, mimi unaniweka kwenye kundi gani? Mimi moyo wako mimi nauhitaji sana, leo na kesho. Hivi inakujaje kwenye akili yako unamhitaji mtu ambaye hakutaki wewe? Labda mimi nina kasoro gani? Kisa sina pesa au kwa sababu kimwili changu chembamba ndio maana unanidharau? Shu, sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Hatua gani uliofikia ya kumroga hadi bosi wangu? Unampa ukipofu. Ni mara 10 ungeniroga mimi, unitoe hata shingo. Ungenipa hata ububu. Ili mradi tu mimi niyo na wewe. Ungenifanya hata niyo Mario, ningekuwa nabaki kwako muda wowote unahitaji. Shida yako kubwa mimi najua si asali au shida ni nini? Mimi najua kabisa wewe una shida na asali. Na kuhusu masuala ya bosi wangu mimi nakuomba achana nayo. Na kuomba kwanza please nisikilize mimi kwanza, mimi handsome.
Nashukuru kufahamu ninayempenda, maana hisia zangu zipo kwa bosi wako.
Moyoni ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana zio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.